Mambo ni vipi? Mambo ni aje mwana Hot Data 24 na mwana New Trending. Biggest issue ambayo inazidi ku trend sana ni issue ambayo inamhusu Ibra na record label yake ya Konde Gang, lakini siku ya leo bwana tumeweza kuona jipya ambalo limeibuka baada ya Diamond Platnumz kuweza kuposti picha zake pale na kuweza kuweka hashtag ya nyimbo ambayo alikuwa anaimba, ni nyimbo ya Copy and Paste ambayo ameweza kuiachia Ibra hivi karibuni. Sasa mzigo huu bwana umeweza kumshtua bwana Konde na kuweza kuhisi kama vile Diamond Platnumz anataka kupita na upepo hivi kuweza kuhakikisha kwamba anamvimbia kwa namna moja nyingine, kwamba kile kitendo ambacho yeye kiliweza kutokea kipindi cha nyuma cha way back, kipindi yuko Wasafi pale Leko Rebo na kuweza kutoka na vitu kama hivyo, kimemrudia yeye mwenyewe kwa msanii wake Ibra. Lakini Harmonize analichukulia kama vile Ibra nguvu anapata kubwa kutoka kwa Diamond Platnumz, kwamba Diamond Platnumz anataka kumchukua Ibra ili kumpeleka kimataifa na vitu kama hivyo. So imekuwa ni beef kubwa sana kwa sababu Harmonize ameanza kuweka wazi baadhi ya vitu kwamba ile private jet ambayo aliweza kuitumia kuweza kuelekea kipande cha Nigeria kwenye JPM 2025, nikimaanisha harusi ya Juma ya Jux na Priscilla. Private jet iliweza kuchukuliwa au kununuliwa au kuweza kukodiwa na mtu mmoja anaitwa Mzenji ambaye huyu anafanya support sana kwenye masuala ya basketball. Sasa hii imekuwa ni kejeli kubwa, lakini pia akadai kwamba show yake ya Tarime ya Chaka tu Chaka haikufanikiwa kuweza kutrend na vitu kama hivyo. So ni vita kubwa ambayo inazidi kuendelea behind na imezidi kuibua mazito.